Nani anaweza kuniambia Bikira Maria ni nani? Bikira Maria ni mama wa Mungu, ni afya ya wagonjwa, ni makimbilio ya wakosefu, mfariji wa wenye uchungu na kadhalika na kadhalika. Maria ni mama yetu. Maria ni mama yetu. Hili ni jibu la msingi katika mahubiri yangu. Nataka tutafakari undani wa mama yetu Bikira Maria kuwa ni mama yetu. Hakuna mwingine kama mama yetu Bikira Maria, ni mama yetu. Tunamuita mama yetu kwa sababu aliyemzaa Yesu Kristo, ambaye ni kaka yetu, aliyetupatia uzima wa kimungu kwa kufa na kufufuka kwake. Mwinjili Yohana tuliosikia katika Injili takatifu muda mfupi uliopita, ameandika kwamba mwanafunzi yule aliyependwa na Yesu alikabidhiwa Mama Maria, akamchukua nyumbani kwake. Yohana 19:27. Kwa kuwa kadiri ya imani ya Kikatoliki, Maria aliwekwa kuwa mama wa kila mwanafunzi wa Yesu. Basi kila mmoja wetu afanye hivyo alivyofanya Yohana, na akamchukue Maria akae sio nyumbani kwake, bali katika maisha yake yote. Kila mmoja wetu baada ya hija hii tumchukue Maria, mama yetu Bikira Maria, katika maisha yetu, awe mama yetu wa kudumu. Nani kama mama? Hivyo akishirikiana na Maria ataweza chini ya uongozi wa mama kuzidi kumkaribia Bwana wetu Yesu Kristo, kumfahamu na kumpenda zaidi. Kuna msemo, asiyekujua hakuthamini. Asiyekujua hakuthamini. Ni lazima mtu amjue Yesu kwanza kabla hajaweza kumthamini. Na Maria kupitia kwake yeyote mfasi wake Bwana wetu Yesu Kristo anayeamini kwamba ni mama yake anaweza kumsaidia mtu kumfahamu Yesu zaidi na zaidi na kuonja upendo wa mama katika maisha yake. Aidha, mmoja anapata kumheshimu Maria atakayetekeleza mapenzi yake na mapenzi makuu ya mama kama alivyodhihirisha kwa watumishi wa harusi ya Kana. Ni watu wafanye lolote analowaambia Yesu. Tufanye lolote analotuambia Yesu katika maisha yetu, na kila kitu kitawezekana. Yes we can. Tunaweza kwa kupitia kwa mama yetu Bikira Maria. Hivyo kumheshimu Maria ni kumpenda Yesu na kuishi atakavyo. Hakika sala yaweza kumsaidia mtu kumjua na kumpenda Yesu Kristo, hasa sala ya Rozari, mradi matendo yake yafikiriwe unapo ya sala. Katika sala hii yawezekana kumwomba Yesu msaada ili kumwangalia Maria kwa macho yake Yesu, na wakati ule ule kumtazama Yesu kwa macho yake mama yetu Bikira Maria. Rozari takatifu ni sala ambayo yamwezesha mmoja kumfahamu zaidi Bwana wetu Yesu Kristo katika hatua mbalimbali za maisha yake.
Matendo ya furaha, matendo ya uchungu, matendo ya mwanga na utukufu. Na kadiri unavyomwangalia kwa upendo pamoja na Maria na kwa macho yake, ndivyo unavyozidi kumfahamu Mama Maria mwenyewe na kuwa karibu na mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alitupatia kama kaka yetu, na ni kaka yetu kweli kweli. Tunaye kaka Bwana wetu Yesu Kristo. Mama Maria alitupatia huyo. Na isisaulike kwamba Maria mwenyewe aliomba huko Rudi na kule Fatima, wote wasali rozari mara nyingi. Alipowatokea watoto wa Fatima, Lucia, Fransisi na Yasinta, alisema tusali, tusali rozari tupate maombi. Katika mkesha huu tutasali matendo yote ya rozari. Tutafakari kwa undani upendo tulio nao wa kuwa karibu na kaka yetu Bwana wetu Yesu Kristo kwa kusali rozari ya mama yetu Bikira Maria. Kanisa linatafakari sura ya Kristo pamoja na Maria, kumtafakari Yesu kwa macho ya imani kunamfanya mtu apenye hadi katika fumbo la Utatu Mtakatifu wa Mungu. Kwa njia ya rozari takatifu tunasonga mbele zaidi na zaidi katika safari ya fumbo hili. Bikira Maria anakuwa mwalimu na mlinzi wetu. Kwa njia ya Roho Mtakatifu, mama yetu Maria anatusaidia tuwe na huo utulivu katika ulinzi huo unaowafanya waamini wasambaze imani yao kwa njia ya uzoefu katika Yesu, na kwamba ni tumaini linalowahamasisha katika hija ya hapa duniani. Hija yetu hapa duniani, tusafiri na mama, tuiji pamoja na mama, na tutafika salama, tusiwe na wasiwasi kule kwa mwanaye kule mbinguni. Kwa njia ya Bikira Maria, Bikira Maria analiongoza kanisa kwenye njia ya uzima wa milele. Jumuiya nzima inazidi kushamili. Tena kanisa haliogopi kumhubiri kuwa Kristo ni njia, ukweli na uzima. Hivyo Bikira Maria ni kioo na dira yetu ya kumwendea Bwana wetu Yesu Kristo. Wengi wetu tumeisha safiri na meli. Meli huongozwa kwa dira. Bila dira haifiki popote. Muumini bila kumwona mama yetu Bikira Maria kama dira yetu ya kumfikia Bwana wetu Yesu Kristo, tutapotea. Hatutaki tupotee. Mama Bikira Maria hataki mtu yoyote apotee. Hata yuko tayari kumpitisha hata dirishani na kumwingiza mbinguni yule anayemwamini na kumpenda na kumsadiki kwamba ni mama wa Mungu. Tutafakari basi kidogo, kwa nini mama huyu ni kioo na dira yetu ya kumwendea Bwana wetu Yesu Kristo katika hija yetu hapa duniani. Moja, imani na utii wa Mama Maria, okwikiriza. Hicho ni Kiingereza cha ndani, okwikiriza. Malaika Gabrieli akamwambia, usiogope Maria, kwa maana Mungu amekujalia neema. Luka sura ya kwanza mstari wa 30. Maria akajibu, mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendewe kama ulivyosema. Luka sura ya kwanza mstari wa 38. Mama yetu Bikira Maria, ukimtafakari katika imani yako hutayumba. Yeye ni kioo, yeye ni dira anayekuongoza na kukuelekeza kwa mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo katika hija yetu hapa duniani, na atatufikisha mbinguni. Kwa hiyo imani na utii wa mama Bikira Maria unakuwa ni kioo alivyotii yeye na imani aliyokuwa nayo kwa Mungu inatusaidia kumwona Bikira Maria kama dira yetu na kioo chetu cha kumwendea Mwenyezi Mungu. Mbili, uvumilivu wa Maria. Kiingereza cha ndani, okwegumisiliza. Okwegumisiliza. Uvumilivu wa mama yetu Bikira Maria ni wa ajabu. Kumzaa Yesu Betlehemu holini, Mfalme Herode anataka kumuua mtoto Yesu, wanakibiria Misri. Mathayo sura ya 2 mstari wa 13 na Luka sura ya 2 mstari wa 13. Mama yetu Bikira Maria katika safari yetu hapa duniani anatufundisha tuwe na uvumilivu, tusiyumbe yumbe, tusibabaike. Kama yeye alimzaa mtoto Yesu katika hali kama hiyo, Herode anataka kumuua mtoto, wanakimbilia Misri. Anatufundisha ni kioo chetu katika matatizo, katika magumu tunayopambana nayo katika maisha yetu. Wanasema suffering is the part of our life. Mateso ni sehemu ya maisha. Mama yetu Bikira Maria awe kioo, awe dira, atufundishe kuvumilia mateso tunayokumbana nayo, yatuimarishe katika imani, hata siku moja tusimwache mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo. Tatu, Maria kama mama wa malezi bora. Maria kama mama wa malezi bora. Mtoto Yesu alipokuwa na umri wa miaka 12, wazazi walienda naye Yerusalemu kuiji. Mtoto akapotelea huko. Wazazi wakamtafuta kwa siku 3 mpaka wakampata. Luka sura ya 2 mstari wa 41 mpaka wa 50. Katika familia zetu malezi tuyaige kwa mama yetu Bikira Maria, bila kumwona kama dira, kioo cha kutuongoza, hatuwezi tukafanikisha malezi bora katika familia zetu. Katika familia, mbuzi akipotea, baba atamwambia mama na watoto wote, simama, nenda porini mpaka mtafute mbuzi mpate. Wakimpata wanarudi nyumbani, wanakula chakula. Lakini akipotea binti yake au kijana, utasikia pengine anasema, o mwana ya bono ndijo, hayuko tayari kumtafuta mtoto. Tujifunze kwa Bikira Maria na Mtakatifu Yosefu katika familia zetu, ziwe takatifu katika makuzi na malezi ya watoto wetu. Tumwige mama yetu Bikira Maria na Mtakatifu Yosefu katika makuzi na malezi ya watoto wetu. Wanahitaji maombezi, wanahitaji msaada. Tumkimbilie mama yetu Bikira Maria atufundishe namna ya kulea watoto wetu. Watoto waonje joto la upendo linalotokana na malezi bora ya wazazi wetu.
Sisi wazazi, watoto waonje joto lile la upendo la baba na mama. Baba anapofika nyumbani, watoto wamiminike, wakimbie, awapakate, awanyanyue, waonje ule upendo. Lakini asiingie pale ndani watoto wakajificha uvunguni mwa kitanda, au mama yao anawaambia mlie bwangusheni watake zile kabita bangu. Hayo sio malezi. Baba na mama shirikianeni, watoto onje joto la upendo. Hapo tutakuwa tunamuona mama yetu Bikira Maria na Mtakatifu Yosefu wanakuwa dira, wanakuwa kioo, endebelwamu kwa Kiingereza, kuweza kuangalia ndani ya maisha yetu, ndani ya familia zetu kama kuna malezi bora. 4, Maria msaada wa wahitaji. Maria msaada wa wahitaji. Kana ya Galilaya tunasikia lolote atakalowaambia fanyeni. Yohana sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 10. Maria ni kiunganishi cha wahitaji kwa mwanaye Yesu Kristo, na ajwanganisa abalikwetaga obuganizi. Bikira Maria huyo. Kwa hiyo wahitaji wote, yeye ndiye kiunganishi chetu. Tunayo mahitaji mengi katika familia, katika maisha yetu: mishahara, afya nzuri, hali nzuri ya maisha, kujenga nyumba, kanunua kapikipiki, kagari, nguo nzuri, mahitaji yote ya kusomesha watoto. Sasa yeye Bikira Maria tunapomkimbilia akawa mama yetu kweli, kwa sababu tumesema leo tunatafakari Bikira Maria kama mama yetu. Kwa hiyo wahitaji wote yeye anatuunganisha kumwonea Bwana wetu Yesu Kristo. Lolote atakalowaambia fanyeni. Mabarasi yaligeuka ya maji yakawa divai. Kwa hiyo wahitaji wote, mahitaji yetu pitisha kwa mama yetu Bikira Maria. Mwanaye hawezi kukataa, kaka yetu Yesu Kristo hawezi kukataa, tutayapata tu, tutayapata tu. Mimi nawaambia ukweli, hakuna lolote ambalo nilishaomba kwa mama yetu Bikira Maria aliwakilisha kwa mwanaye nikakosa kulipata hata siku moja. Kwa hiyo Bikira Maria ni kiunganishi chetu sote wahitaji. 5, upendo wa kweli na huruma thabiti. Engonzi malimali eziri kuruga ali nyinecho Bikira Maria. Hicho ni Kiingereza cha ndani hicho. Upendo wa kweli na huruma thabiti. Mama Bikira Maria anafuatana na mwanaye Kristo katika njia ya mateso yake. Mama anaambatana taratibu na mwanaye mpaka dakika ya mwisho. Ni upendo ulioje na huruma ilioje tunapomshirikisha Mama Bikira Maria katika mateso tunayokumbana nayo katika maisha yetu. Mtakatifu Monika, mama yake Mtakatifu Agustino, alikuwa na upendo wa hali ya juu kwa mwanaye. Aliambatana naye katika hatua baada ya hatua mpaka akamwombea mtoto wake, akabadilika, akawa mtakatifu. Kwa hiyo mama yetu Bikira Maria awe mfano wetu wa kuandamana na watoto wetu na familia zetu kokote katika ugumu, katika shida tunazokumbana nazo, ataweza kutuombea na tutapita katika hali kama hiyo. Usiku huu tukeshe na mama yetu Bikira Maria, tumwambie yote ambayo yako ndani ya familia zetu, ndani ya mioyo yetu. Tumesema hija ni uongofu, ni safari ya kiroho. Kama umetoka mbali, wengine tunao wageni kutoka Dar es Salaam, wengine Kahama, wengine Uganda, wengine popote Tanzania nzima, nchi jirani, wamekuja na mambo mengi, tuyaweke mbele ya mama yetu Bikira Maria, tukeshe naye katika usiku mkesha huu, Na yote tunayohitaji tutayapata kupitia kwake mama yetu Bikira Maria. Ni mfano wa kukesha katika sala. Yeye mwenyewe Bikira Maria alibaki akisali pamoja na mitume ili wasijisikie upweke baada ya Yesu kupaa mbinguni, wakingojea Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 14. Tukeshe na mama, tukeshe na mama, yote yatawezekana. 7. Maria ni mwombezi mwema. Maria ni mwombezi mwema, ni mwombezi katika maisha yetu. Aba mtongani waitu omburora bwaitu. Hicho Kijerumani hicho. Vielen Dank. Maria ni mwombezi wetu, kwa hiyo tunaye mwombezi, tumtumie vizuri katika safari yetu, hasa hasa mkesha huu. Bikira Maria, hizo ni baadhi ya sababu ambazo kwa nini Bikira Maria anaitwa kioo na dira yetu, ambazo nimemaliza kuzitaja 7 hizo. Bikira Maria ni nyota nzuri ya Yakobo Kyabashumba, ambayo mwanga wake waiangazia dunia nzima na kupata joto, na atagase mioyo yetu. Anaifanya mioyo yetu iwe na joto la upendo. Tumesema yeye analeta joto ndani ya kanisa. Alibaki na mitume wakisali, akaleta joto, ule upweke ukaondoka katika maisha yao mpaka walipompokea Roho Mtakatifu. Mtakatifu Bernardo anasema, liondoe jua ambalo laleta joto na kumulika, utabaki na nini? Ukimwondoa Bikira Maria katika maisha yako, utabaki na nini? Don't make such a big mistake in your life. Usifanye kosa kama hili, kumuondoa Bikira Maria katika ratiba ya maisha yako. Tubaki na mama yetu Bikira Maria katika hija yetu hapa duniani, na atatufikisha mbinguni kwa mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo. Namalizia. Nilipokuwa mtoto wa miaka 3 4 au 5 hivi 6, nilikuwa nasoma darasa la kwanza. Nyakati hizo tulikuwa tunapishana na wengine. Saa 5 unakwenda shuleni, saa 8 unarudi, hivyo hivyo. Ratiba zilikuwa mbalimbali. Mama aliniacha nyumbani peke yangu na saidia shughuli za nyumbani, kupika na shughuli nyingine. Muda wa kwenda shuleni ulipotimia, maji yote nilikuwa nimeyatumia katika shughuli za kupika pale nyumbani. Nikataka kuchota maji katika pipa, ikashindikana. Maji yalikuwa yameshateremka. Nikatafuta kiti, kigoda, nikasimama juu ya kigoda. Nilikuwa na kifaa kinachoitwa kwa Kiingereza omutao. Najaribu ile kata kuchota, lakini inashindikana. Najaribu, inashindikana. Nikaanza kulia, nitaenda shuleni nikiwa mchafu. Wakati nahangaika, nikamwona mama anarudi kutoka shambani, amebeba mzigo wa kuni, ananiangalia, akacheka, sema, mbona una wasiwasi? Mbona unalia mtoto wangu? Nikamwambia, mama, nimejaribu kuchota maji lakini nikashindwa. Sasa tena muda wa kwenda shuleni umeisha sana mimi mama. Akasema, mwanangu usilie. Akachukua ile, hata hakuhitaji kuchukua ile kata, akachukua bakuli akachota maji akaniwekea kwenye Beseni, nikanawa, nikaenda shuleni. Mfano unatufundisha nini? Mama Bikira Maria yuko karibu na wewe, analohitaji ni kufanya nini? Kumwambia mama, nina shida hii, nina hili. Atakufanyia lolote katika maisha yako. Yeye ni mwombezi yetu, yeye ni mama yetu, ni mama wa kanisa. Katika mkesha huu awe karibu na sisi, tuonje upendo wa mama, na hija yetu itakuwa nzuri sana, na tutarudi nyumbani tukiwa tumesheheni baraka tele tutakazozipata katika hija hii. Tumsifu Yesu Kristo.